Muhammadu Buhari amekuwa kiongozi mwingine barani Afrika kutangaza mali anazomiliki, ambapo amekiri anamiliki jumla ya dola za Kimarekani 150,000, takriban shilingi milioni 300 za Tanzania, lengo likiwa ni kupiga vita ufisadi. Kiongozi huyo aliyeingia madarakani zaidi ya siku 100 zilizopita ameamua kuweka hadharani mali anazomiliki ili kuwafanya wananchi wafahamu kile anachomiliki na kuwafanya viongozi wengine kuiga mfano wake. Mbali ya kutaja fedha anazomiliki kwenye akaunti zake, Rais Buhari ameweka bayana anamiliki nyumba 5 zikiwamo 2 za udongo, mashamba, ng'ombe 270, kondoo 25, farasi 5, magari mawili pamoja na hisa kwenye makampuni ya Berger Paints, Union Bank na Skye Bank. Msemaji wa Rais Buhari, Garba Shehu, amesema vitu hivyo vyote anavyomiliki kiongozi huyo vinadhihirisha ni mtu ambaye amekuwa akiishi maisha ya kawaida ya kujinyima, tofauti na wengi wanavyodhani amekuwa na maisha ya hanasa. Wakati Rais Buhari akimiliki dola 150,000, makamu wake Yemi Osinbajo yeye ana jumla ya dola 900,000 kwenye akaunti zake, huku pia anamiliki nyumba 4 za kifahari, na haya yanafanyika ili kuhakikisha taifa linadhibiti ufisadi.